Furahia Mungu ni umbali huu, ni kwa sababu ametuwezesha kufungua kanisa letu kama vile niliwatangazia, kuna geti inaundwa pahali. Si huyo ni Mungu? Ati pale tunaweka kufuli kutoka kwa geti. Mungu ametuonekania sana na tunazidi kumuinua na kumpa shukurani zote. Kwa hakika masaa yetu imeenda, sasa ni masaa ile ile tunatokana, lakini nitachukua tu muda mfupi kwa sababu tayari roho zetu zimejaa na mambo mazuri yale ya kumuinua Mungu, na tumeshiriki kwa pamoja na hata kumuinua na kusoma zile verses tumesoma. Lakini kwa sababu ni siku yetu ya kwanza ya kuwa mahala hapa, kama vile tulianza na ile neno walipofukishwa ng'ambo ile nyingine, wana wa Israeli wakawa na shangwe na nyimbo na kupiga ndarama na vitu vyote na filimbi, na hayo yote tumefanya. Bwana ainuliwe. Si tunaenda na mpango? Tumefukishwa huko na tumefanya yaliyotakikana. Tumefika kwa mlango, tumeona ya kwamba Mungu ametuambia tuingiapo na tutokapo tunabarikiwa. Kwa hivyo tuko huru kuingia mahala pale. Jambo lingine sasa, tumeingia ndani katika lile nyumba. Nyumba imeitanishwa na Mungu. Kuna yale Mungu akamwambia Musa, ukavua viatu vyako kwa sababu mahala umepakanyaga ni patakatifu. Bwana apewe sifa. Nasi siku ya leo, neno la kwanza ni kuvua mambo yote katika jina la Yesu. Nitaenda tu nikisema zile verses, tungesoma tukielezea sana, lakini nitaelezea tu juu ya muda, na ili mkienda nyumbani mtazisoma zaidi. Ya kwanza akamwambia Musa, vua viatu vyako, ni kwa sababu pahali umepakanyaga ni mapatakatifu. Bwana apewe sifa. Nasi tulipoingia mahala hapa, neno la Mungu linatuambia tuvue viatu, tuvue mambo zote, tuvue makosa zote na dhambi zote, ili tuweze kuingia vyema, tumkutane na huyu Mungu katika nyumba yake. Kwa hivyo ya kwanza ni usikie utavua mambo zote. Tena tukiwa mahala hapo, neno la Mungu katika Isaia 51 verse 10. Hayo ndiyo yale mambo Mungu anataka tufanye siku ya leo, siku ya kwanza ya kukuja katika nyumba yake. Psalms 51 verse 10. Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu yeye ni mtakatifu na ataishi kuwa Mungu. Psalms 51 verse 10 inasema ya kwamba sisi pengine tulikuwa na zile roho pengine zimeshindwa na kumtukuza Mungu, lakini sasa tukiwa mahala hapa tunamwambia Mungu atuumbie moyo mwingine. Bwana apewe sifa. Atuumbie moyo safi, atupe moyo roho nyingine kama Daudi alipomuomba, na ili wakaweza kutembea pamoja na Mungu. Tukiwa pengine na roho zetu za kitambo, tukiwa na mienendo yetu ya kitambo, pengine hatutaendesha vizuri na Mungu, lakini sasa tunataka tuenende marathon na Mungu. Tumeona vile tumetembea, lakini zaidi ya yote tunataka tuingie kilindini cha mioyo yetu, na ili atuumbie mioyo safi, atuumbie mioyo mpya, na ili tuweze kuenenda pamoja na yeye. Na hilo neno linasema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho ya udhabiti ndani yangu. Hayo ni maneno mawili. Atuumbie moyo safi, moyo iwe misafi. Tunapoongea, tunapoona mwingine na mwingine, tunakuwa na mioyo safi. Jambo lingine, Mungu atuumbie moyo mpya, moyo utakaobubujika mbele zake, moyo utakaompendeza Mungu, moyo utakaonyenyekea mbele zake Mungu. Ni kwa sababu anatuambia ya kwamba yeye ni mtakatifu na sisi tuwe watakatifu.
Atuumbie mioyo safi, atuumbie moyo mpya, na ili tuweze kuandamana pamoja na yeye. Bwana Yesu ainuliwe. Si tumshangilie huyu Mungu, ni kwa sababu sasa tutaamua hali ya kuwa na moyo mpya, atutengenezee moyo safi. Sikia ya kwamba sasa utafanya moyo wako uwe wa kumpendeza Mungu kutoka sasa na kuendelea. Bwana ainuliwe. Katika neno lingine, Second Chronicles. Sasa after kuona Mungu atupe moyo safi na moyo mpya, tusikie vile Mungu wetu anasema katika Second Chronicles 7, Second Chronicles 7:15 to 16. Bwana ainuliwe. Second Chronicles 7:15 to 16. Tuone tukiwa mahala hapa, Mungu wetu anasema aje kuhusu sisi. Ni vyema kuenenda na mpango wa Mungu, na ili tujue Mungu anatutarajia nini. Ama Mungu, tumeona ya kwanza, Mungu anataka tuwe na mioyo mingine. Tuombe Mungu tuwe na mioyo safi, ndiposa na yeye aweze kuingilia. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza kwa makini maombi yaombayo mahali hapa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Huyu ni Mungu anayesema hivyo. Hiki ni kinywa cha Mungu kinachonena, kinasema ya kwamba tutakapokuwa na maombi kama yale tumeomba siku ya leo na yale tutaendelea kuyaomba, kwa hakika Mungu anasema ati macho yake yatakuwa yakitutazama, yatafumbuka. Kufumbuka ni aje? Si ati anaangalia hivi, hapana. Macho yake yamefumbuka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama mwangaza, yanatazama katika nyumba hii. Jicho la Bwana linalomulika kama taa, laweza kuona huku chini ya viti, yaweza kuona chini ya meza, yaweza kuona chini ya aina gani. Anasema macho yake yamefumbuka. Na tukiwa katika hii nyumba, haleluya, si unaona amefurahishwa na kumjengea. Tukiwa kwa hii nyumba, maombi yote tutakayoyaomba atayasikia. Bwana apewe sifa. Na mmesikia ame specify mahala hapa, tutakapokuwa tukimuomba maombi yote tukiwa mahala hapa ataisikia. Kwa maana sasa nimechagua na kutakasa hekalu hii ili kwamba jina langu lipate kuwa huko milele. Macho yangu na moyo wangu utakuwapo huko daima. Hey, tumshangilie huyu Mungu. Mnasikia vile Mungu ananena? Si mnajua mmefungua masikio mpaka ya kiroho. Mnasikia vile Jehova anatunenea. Haleluya. Ati ya kwamba ni mstari wa 16, Second Chronicles 7 kutoka 15 at 16 inasema ya kwamba kwa maana sasa nimechagua na kutakasa hekalu hili kwamba jina langu lipate kuwa huko milele. Macho yangu na moyo wangu utakuwapo huku daima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujitahidi kufanya yale Mungu anataka tuyafanye, na ili macho yake iishi hapa daima. Hakutupea miaka miwili, hatukupewa miaka 20. Amesema daima, maisha yetu yote Mungu wetu ataishi mahala hapa. Hiyo ni agano nzuri sana, tunaagana na Mungu wetu. Hili ni pendo kuu Mungu wetu anatuambia, anazidi kutukupatia na kutuambia macho yake itakaa imefumbuka. Hey, wana CFF mfurahie.
Macho ya Bwana anasema itakuwa wazi kila wakati ikiwatazama, na maombi yote mtakayoyafanya mahala hapa ataisikia. Kwa hivyo atajibu maombi yetu, na anatuambia mahala hapa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kutoka ya kwanza foundation bishop akaweka, iliwekwa na msingi wa mafuta mahala hapa. Kama mnavyojua, hili mchanga likamwagiwa mafuta, likawekwa hii foundation ya mawe kutoka wa spiritual father, mafuta teretere. Naye Mungu anaingilia, anasema ya kwamba hata kama kutakuwaje, yeye macho yake itakuwa imefumbuka mahala hapa, na maombi yote tutakayoyaomba mahala hapa ataweza kuyajibu. Na kwa maana sasa nimechagua na kutakaza, ametakaza mahala hapa na amepachagua. Bwana apewe sifa. Sisi tumechaguliwa ili tukue mahala hapa, na kwa hivyo anasema kwa sababu ni yeye amepachagua pahali hapa na akapateua. Ya kwanza yeye mwenyewe ndiyo alipateua, ili watu wake wanapoomba wanapata baraka mahala hapa, ili jina lake lipate kuwa huku milele. Tutangaze neno la Mungu peke yake, tusitangaze mambo zingine. Mahala hapa utele wa neno la Mungu liwe mahala hapa, na ndiposa tunaenda marathon sasa. Sasa tutaingia vipindi vyetu si nyingi, wana youth rallies, wamama, masomo ya wamama, fellowship tunarudisha, inakuwa Thursdays. Siku ya maombi itakuwa Friday. Maombi tu kama tumefast, tunakuja mahala hapa, tunaendelea na maombi, na ili hivi Mungu anasema asikose mahala hapa, ni kwa sababu anasema neno lake lizidi kunenwa mahala hapa milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vikundi hivyo vyote vitakao kuwa zikikuwa mahala hapa, hakuna jambo lingine, hakuna stories tutaleta na hiyo mlango, hakuna tufitina ama mambo yasiyofaa tutaleta na hiyo mlango, kwa sababu amesema mahala hapa amepateua ni patakatifu, ili awe akijibu maombi yetu mahala hapa. Kwa hivyo sisi ni watu werevu, hatutajichanganya, tutakuwa mahala hapa kumsujudu Mungu, kumpenda Mungu, kuachana na dhambi, ili huyu Mungu jinsi anavyosema tuweze kuyapata. Neno lingine ni liko katika Luke 10. Luke 10 verse 15. Amani. Ni kwa sababu bila amani, amani ndio imefanya tuwe mahala hapa. Hatungekuwa na amani wakati wa ile ordination ilisimamishwa, ni ukosefu wa amani. Na ndiposa Luke, kitabu cha Luke kimeandikika ya kwamba nayo amani inahitajika. Tufanye amani na kila mmoja ili Mungu aweze kupatikana mahala hapa. Verse 15. Luke 10 verse 15. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 15. Nawe Kapernaumu, je, utainuliwa hadi mbinguni? Rahasha, utashushwa mpaka kuzimu. Poleni. Ni Isaia 43. Hiyo hata hatutasoma, mtaenda kusoma. Isaia 43 verse 18 to 19. Hiyo inasema ya kwamba Isaia 43. Isaya 43. Acha tu tuiguzie juu, ni vizuri msikie imetoka kwa Mungu, kwa sababu wale hawataenda kusoma ili msikie imetoka kwa Biblia. Isaya 43 18 to 19.
Ili tujiandae kwenda hii safari ya mbinguni. Msiyakumbuke mambo yaliyopita, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitafanya jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalitambua? Nitafanya njia jangwani na vijito vya maji katika nchi kame. Bwana apewe sifa. Jambo lingine tutakalofanya tukiwa mahala hapa ni kusahau yaliyopita. Bwana apewe sifa. Sasa tumetengenezewa mioyo mpya, tumetengenezewa mioyo safi. Kwa hivyo sasa tunataka kupokea mambo mapya. Haya Mungu wetu anasema anachimbua, kwani hatuyajui? Kwa sababu yeye anaenda kuchimbua mambo mapya. Kwa hivyo ya kale yote, mashida yetu, mateso yetu yote ya kale tuweze kuyasahau. Bwana apewe sifa. Mioyo migumu, mambo mazito tumepatana nayo, tumekombolewa siku ya leo. Tumeambiwa tuachane nayo. Kama ni njaa, kiu, mambo zote tumeambiwa na neno la Mungu tuyasahau, na ili kwamba Mungu wetu apate nafasi katika ile moyo safi, ile moyo mpya tumeiomba kama Daudi, atupe moyo safi ili anapochimbua mambo mapya yapate nafasi. Bwana ainuliwe. Hata mwimbaji mmoja akaimba akasema, Mungu tupe moyo nyororo, nyororo kama nyama, ili maneno yako ione pahali pa kukaa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu wetu anahitaji hiyo moyo nyororo, anahitaji moyo safi, anahitaji moyo mpya, na ili aone pahali pa kukaa ndani yetu. Tukimalizia katika Deuteronomy 31, Deuteronomy 31 verse 8. Tunamaliza sasa, ni kwa sababu Mungu wetu ni mwema. 31 verse 8. Najua tumeandaa mioyo yetu, Mungu ametuandaa kutoka pale katika juma makadhaa Mungu amekuwa akinena nasi. Siku ya leo tu ni kumalizia mstari wa 8. Deuteronomy 31 verse 8. Kwa hiyo Musa akaandika, hapana, sorry, ni 8. Bwana mwenyewe atakutangulia naye atakuwa pamoja nawe, kamwe hatatuacha wala hatatutupa. Usiogope wala usifadhaike. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo tukirudi manyumbani mwetu, tukimalizia ibada ya siku ya leo, Mungu anatunenea usiogope, usiogope, kwa sababu yeye ako mbele zako, atatutangulia, hatatuacha, hatatuachilia. Anasema hatatutupa. Kwa hivyo huyu Mungu ni Mungu wa maana sana kwetu, anatuagiza mambo mazuri. Kwa hivyo tutokapo kwa huu mlima, tujue ya kwamba Mungu ametuambia ako mbele yetu na hatatutupa. Bwana ainuliwe. Hakuna wakati atatutupa. Kwa hivyo angali anaenda kutupanulia mipaka, anaenda kututendea mambo makuu, anaenda kututenda mema. Kwa hivyo siku ya leo ni siku nzuri sana utafakari hayo mambo Mungu ametuambia. Ya kwanza, atupe moyo safi, atupe moyo mpya. Tumepewa moyo mpya. Na tena amesema macho yake itakuwa katika hii nyumba imetutazama, hata fumba macho yake dakika hata moja akitutazama. Na hebu tuone kama Akitazama watoto na akute wanafanya mambo isiyofaa, huwa anarudi na hapo anakuja na kiboko, one by one, one by one. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue kutazamwa na Mungu, anataka kutufuata vizuri, na ili aone mielekeo yetu yanapendeza, na hata siku moja atasema, njooni watoto wangu, njooni nyinyi wote. Tutakapofika mbinguni tujione tumeketi katika mkono wake wa kulia, na ili Baba yetu ainuliwe. Kwa hivyo tutasikia ya kwamba tutasahau yote katika hiyo Isaia 43 mstari wa 18 na 19 inatuambia tusahau, tuendelee kusahau na kuacha yote, na ili Baba yetu wa mbinguni apate nafasi katika mioyo yetu. Tutasimama juu na tuimbe huu wimbo, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, na tujipeleke mbele zake Mungu, na ili kwamba tumwambie, usikie kwamba umefunua kinywa chako, umwambie tu Mungu, tafadhali, nimeshindwa miaka mingi, nimeshindwa wakati huo wote, nimeshindwa na kuwa na moyo safi, nimeshindwa na kuwa na moyo mpya, na kwa hivyo Mungu.